Ndugu zangu, ukiangalia jana kwenye mtandao wa kijamii tulipata taarifa za kwamba kuna Wachina wakazi wa Mbeya wanawachapa wa Tanzania viboko. Tuliiona kwenye mtandao wa kijamii. Katika kufuatilia tukagundua kwamba Wachina wale walikuwa wanafanya vile vitendo ni wakazi wa Mbeya, maeneo ya Meta, mtaa wa Mabatini, kwenye kampuni ya Bonanza. Kwa hiyo jeshi la polisi tumefanikiwa kumkamata huyu Xia Oyong. Huyu ana miaka 33, ni raia wa China na mkazi wa Meta, ambaye ni mfanyakazi wa kampuni hiyo ya mchezo wa bahati nasibu ya Bonanza, kwa kosa la kuwashambulia na kuwadhuru mwilini watu wawili ambao ni Ramadhani Gadi Uroni pamoja na Omari Miraji Omari. Hawa wawili ni wafanyakazi madereva wa kampuni hiyo ya Bonanza. Ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu majira ya saa 2 huko eneo la Meta Mabatini Sisimba, mtuhumiwa huyo aliwachapa hao mabwana kwa kutumia fimbo pamoja na mkanda sehemu mbalimbali za miili yao kwa kuwatuhumu kwamba wamepoteza fedha shilingi 240,000. Tayari tunamshikilia huyu mtuhumiwa Xiao Yong, huyu raia wa Kichina. Na sisi baada ya jana majira ya saa 9 kupata taarifa hizo, tulikwenda tukafanikiwa kumuita huyo kiongozi wake na huyu bwana wa kampuni hiyo ya Bonanza, akatuthibitishia kwamba huyo ni kijana wake. Na sasa hivi wako kituo cha polisi kati kwa ajili ya kuandika maelezo kwa ajili ya uchunguzi ili waweze kufikishwa mahakamani. Mtuhumiwa amekiri kabisa kwamba aliwachapa hao raia wawili kutokana na upotevu wa fedha hizo shilingi 240,000. Jeshi la polisi tunasema hatutakubali kwa mtu yeyote kujichukulia sheria mkononi kuwaadhibu wafanyakazi wake. Taratibu za nchi yetu zipo. Kwa hiyo kama kuna mtu yeyote ana tatizo, aripoti kwenye mamlaka zinazohusika, hatua ziweze kuchukuliwa. Natoa wito kwa wananchi na raia wote wa kigeni wanaoishi nchini na hususan wanaoishi hapa mkoani Mbeya kuacha mara moja tabia ya kujichukulia sheria mkononi wanapowakamata na kuwatilia mashaka wahalifu. Wanapaswa kuwafikisha kwenye mamlaka husika na kwa hatua zaidi za kisheria na si vinginevyo. Vile vile natoa wito kwa wale waajiriwa, wale watu wa Tanzania wenyewe wanaoajiriwa katika sekta binafsi na serikalini kujenga tabia ya uaminifu na kutokujihusisha na wizi wa mali na fedha za waajiriwa wao. Taarifa aliyokuwa wanaeleza hawa mabwana, wanasema hawa baada ya kupewa hizi fedha change wapeleke kule Kiela, badala ya kwenda kufikisha kule Kiela, wao walikwenda kwenye shughuli nyingine za kistarehe. Walipigwa picha wakiwa Matema Beach, wanaendelea kuenjoy. Katika kuenjoy kule Matema Beach wakawa wamepata hiyo loss ya 240,000. Lakini ndugu zangu, katika hatua nyingine tumewashikilia Atanasiona Balige, huyu ana miaka 33, Mgogo na mkazi wa Makongorosi, kwa kosa la kufanya biashara ya madini bila kibali. Ni kwamba mnamo tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2021 majira ya saa 3 kasorobo usiku katika kitongoji na kata ya Bwawani tarafa ya Kiwanja wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, tulimkamata Atanasiona Balige akiwa anafanya biashara ya madini bila kuwa na kibali, na baada ya kumpekua tulimkuta akiwa na begi jeusi na mizani mbili za kupimia dhahabu mbichi yenye uzito wa gramu 18.2. Kwa hiyo tulimkuta pia na hiyo dhahabu gramu 18.2 pamoja na fedha taslim shilingi 117,500. Mtuhumiwa amekamatwa na taratibu za kumfikisha mahakamani zinafanyika kwa kushirikiana na wadau wengine wa kutoka idara nyingine zinazohusiana na ulinzi wa madini katika wilaya ya Chunya mkoani Mbeya. Lakini katika hatua nyingine ni kwamba polisi mkoani Mbeya tunawashikilia watu watano raia wa Kongo kwa kosa la kuingia nchini bila kufuata taratibu za sheria. Ni kwamba tarehe 29 mwezi wa 3 majira ya saa 4 usiku jana, huko katika kizuizi beria ya polisi kilichopo kijiji na kata ya Mkola tarafa ya Kiwanja wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, jeshi la polisi kufanikiwa kuwakamata raia watatu wa kutoka Kongo wakiwa wameingia nchini bila kibali wakiwa katika basi la Sasebosa. Hili basi ni mara ya tano tunalikamata likiwa na wahamiaji haramu. Na sisi tunajiuliza kama jeshi la polisi kwamba mbona mabasi mengine hayafanyi? Kwa hiyo pia natoa rai kwa mmiliki wa basi la Sasebosa ajaribu kuwasiliana na wafanyakazi wenzake, wana agenda gani na hii swala la kutuingizia ma illegal immigrants kwenye maeneo yetu. Mkoa wa Mbeya sasa hivi ni safari ya tano tunakamata raia wa kigeni wakiwa wanaingizwa nchini kwa kutumia basi hilo. Watuhumiwa watafikishwa mahakamani kupitia kwenye idara ya uhamiaji kama ilivyo mujibu wa sheria.